Viwanda tulivyo navyo, tunaendelea pia kuhakikisha mazingira yanaboreshwa, lakini kwa hiki cha Moshi Cement tunayo changamoto ambayo niiseme hapa kabla tujafika kule. Wananchi wamekuwa wakilalamika wanapata vumbi sana kutokana na uzalishaji wa simenti.
Hiyo ni ripoti fupi ya mkuu wa wilaya ya Rombo Agnes Hokororo mbele ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba juu ya kiwanda cha saruji cha Moshi. Waziri Makamba anaamua kukitembelea kiwanda hicho na kufanya kaguzi mbalimbali na kugundua kuwa kiwanda hicho hakina cheti chochote cha mazingira na pia hakina uzio wa kuzuia vumbi lisifike kwa wananchi. Makamba anawaagiza maafisa wa Baraza la Udhibiti wa Mazingira NEMC kukifunga kiwanda hicho mpaka watakapokamilisha taratibu.
Kwa hiyo tutasimamisha hapa. Sisi hatupendi kusimamisha kiwanda kabisa. It's the last thing we want. We want to promote industries and factories. So for us to make you stop, it's very painful, but we have no choice other than make you stop. And then you will see the seriousness of needing to do this. Kwa maana nyinyi mtawaandikia oda hiyo ya kusimamisha.
Katika ziara yake, Waziri Makamba anatembelea Ziwa Chala ambalo linatenganisha nchi ya Tanzania na Kenya, ambalo linasadikika limetokana na mmomonyoko wa volkano kwa kipindi cha nyuma.
Hili ziwa kina chake tulivyouliza wataalamu wamesema kwamba ni mita 3,000 kwenda chini, sawa na kilomita 3 kwenda chini. Ziwa lina samaki lakini halina mnyama yoyote wa kumdhuru binadamu.
Lakini huu ndio muonekano halisi wa ziwa hili, ambapo upande mmoja lipo Tanzania na upande wa pili likiwa nchini Kenya. Ziwa Chala ni moja kati ya maziwa ambayo yanashirikiana au yameingiliana kwa nchi mbili ya Tanzania na Kenya, na ni moja kati ya vivutio vikubwa sana vya utalii. Ziwa hili linahitaji kutunzwa. Ilimlazimu kutumia zaidi ya dakika 15 kushuka mabonde ili kuyafikia maji ya ziwa hili ambalo lina urefu wa kina cha mita 3,000 kwenda chini, ambapo waziri anaahidi kuongea na serikali ya Kenya kuitunza rasilimali hiyo.
Hiki ni kivutio kikubwa na kizuri cha utalii kwa eneo hili, na tutaongea sisi ndani ya serikali na wenzetu ili maeneo haya yaendelezwe, ili watu wengi waje kuona ziwa hili na nini maajabu yake.
Aidha, Waziri Makamba amesema ni lazima kuwepo na utaratibu wa matumizi ya vyanzo hivi vya maji vinavyotumiwa na nchi mbili, hivyo ni jukumu lake kuhakikisha vyanzo hivyo vinatunzwa. Nurdin Kabwanga, Star TV, Kilimanjaro.